Naitwa Mchungaji Sixbert Anton Kuzenza, mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali FPCT Kahama mjini, na ninachunga hapa FPCT Shalom Temple ambalo ndiyo kanisa mama kwa makanisa yetu ya hapa Kahama mjini. Kimsingi linatakiwa kufanyika kila mwaka na tunaahidi kwamba tutafanya hivyo kila mwaka kama ambavyo tumeongea katika kutaniko lenyewe, na tutaboresha zaidi zaidi ya hapa ambapo tumefikia leo. Watu wamebarikiwa na kile ambacho kimefanyika leo, lakini tunaahidi kwamba tutafanya vizuri zaidi hapo mbeleni. Kuna sababu kadhaa kwa nini tumalize mapema. Jambo la kwanza, kuna baadhi ya watu ndio wamesikia kwamba kwa uzuri na hali iliyokuwako katika kutaniko ambalo limefanyika leo, kuna watu ambao walipenda kwamba ingeendelea labda mpaka saa 10 kwa sababu walikuwa wakisikia kubarikiwa na jinsi ambavyo ilikuwa limeandaliwa, taratibu zilizokuwako, uwepo wa Mungu uliokuwako, jinsi ambavyo Mungu amefungua watu waliokuwa na shida mbalimbali. Lakini kimsingi hapa tuko mjini kwanza, na watu wana shughuli zao, wiki nzima mtu yuko katika shughuli zake, na weekend anahitaji muda pia wa kupumzika, kuwa na muda na familia yake, kuwa na muda pia hata kuzunguka kufanya shopping kidogo. Kwa hiyo tunajaribu kubalance muda, tuwe na muda wa ibada kumwabudu Mungu, hatubani hata kumzuia Roho Mtakatifu, hapana. Tunakuwa na muda wa kumwabudu Mungu, Mungu akutane na watu wake, lakini pia tuwatoe watu mapema ili waende wakafanya shughuli zao zingine, wakapate kupumzika, wakapate kuwa na familia zao, wakapate kufanya shopping na kufurahia pia weekend. Lakini pia katika kutaniko kama hili la kwetu hapa ambalo tumelifanya leo, hatukuwa na maandalizi ya chakula. Tuliweka katika mfumo wa ibada ya kawaida. Na kwa jinsi hiyo kuwaweka watu mpaka saa 10, wana watoto wadogo na hatuna maandalizi ya chakula, ndipo mtu atoke hapo aende nyumbani kuandaa chakula. Ni kama vile tutakuwa tumewatesa watu wetu, na tutaondoa hata ule uzuri ule ambao ulikusudiwa uwe utageuka kuwa ubaya tena. Kwa hiyo tunafikiri tuwe na kutaniko zuri, lakini kwa muda mzuri na watu waweze kwenda nyumbani. Lakini pia ni vizuri kumaliza mapema na kuwaacha watu bado wana hamu, ili kwamba watamani mwaka kesho kuja, kuliko kukaa muda mrefu mpaka watu wanajisikia vibaya. Hata siku nyingine ukitangaza kutaniko, watu wanaona ni kama vile wanaenda tena kuchukua muda mrefu na kupoteza muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ni sababu kuu na ni sababu ya msingi kwa namna hiyo. Kanuni za FPCT katika miongozo yetu ni kwamba kwa maeneo ya mjini, kutoka tawi moja kwenda tawi jingine, kanisa moja kwenda kanisa jingine, pawepo na at least umbali wa kilomita 2. Tunapoenda kufungua tawi hilo jipya, tumezingatia hilo. Kutoka tawi lililokuwa ambalo tumelifungua na hilo tawi jipya kuna tofauti ya kilomita zaidi ya 2. Wala sio tofauti na maeneo mengine, kwa sababu mfumo ambao tunautumia wala sio mgeni na ni mfumo ambao unatumika maeneo mengi. Kwa mfano, tulipoanzisha kazi kule tawi la Beroya, tulipata eneo ambalo tuliazimwa na mtu. Tumekaa hapo kwa kipindi, tumejipanga, tumetafuta eneo, tumepata, tumenunua lile eneo, na sasa hivi ujenzi unaanza muda sio mrefu kwenye eneo jipya, na watu wa Beroya wanahamia kwenye jengo lao. Tawi la Uvuvio hali kadhalika, tulipata mshirika akatuazima eneo, tukaanza pale, tumepata washirika na sasa hivi tuna washirika zaidi ya 100 katika tawi lile. Na baadaye tukawa tumepata eneo, baada ya kuwa tumefanya utafiti, tumenunua lile eneo, tumehamishia jengo la muda katika lile eneo, na sasa hivi watu wa Uvuvio wana maono ya kwenda kuinua jengo lao. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kujenga kwanza ndipo mkahamia, lakini kuna uwezekano wa kuanza hata eneo la kuazima baadaye mkajenga. Yote yanawezekana. Jambo la msingi ni moja, hatutampeleka mtu eneo ambalo hana wito. Na kama mtu ana wito, tunaongea naye, tuna mazingira gani ambayo tunafikiri kwenda kuianza kazi pale. Mazingira yale kama anayakubali, basi mtu huyo tunaenda tunafanya naye kazi. Lakini kama hatakuwa tayari katika kufanya kazi katika mazingira kama hayo, basi hatuna sababu ya kumpeleka mtu eneo ambalo hatasikia uhuru, eneo ambalo mtu atasikia tu kuhuzunika muda wote. Tunataka tumpeleke mtu eneo ambalo atasikia uhuru kufanya kazi na tutashirikiana naye, mtu ambaye tuna nia moja, tuna lugha moja, tuna maono mamoja, basi mtu namna hiyo tunafanya naye kazi. Kama hajajisikia kwenda kwa mazingira ya wakati huo na uhitaji uliopo, basi mtu wa namna hiyo hatuwezi kufanya naye kazi kwa kipindi hicho.
Ambacho tumeamua kukifanya na tunaenda kukisimamia ni kuhakikisha kwamba Mungu akitusaidia ndani ya mwaka huu maeneo yote ambayo tumeyanunua kama kanisa yanapata hati miliki ndani ya mwaka huu. Tusipofanikiwa kukamilisha ndani ya mwaka huu, basi mapema mwakani tu tumekamilisha maeneo yote yote yao yamepata hati miliki. Hii inatupa usalama, lakini pia inatupa uhuru wa kufanya maendeleo, maana tayari tumemilikishwa kihalali na serikali inatutambua. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano ambalo limefanyika ndani ya mwaka huu 2018, na nipende kuwaahidi washirika wetu wa kanisa la FPCT Kahama mjini kwamba kongamano hili sio la mwisho. Mwaka kesho pia tunatarajia kuwa na kongamano lingine ambalo tutaliboresha zaidi na litakuwa na mafanikio na matunda zaidi. Kwa nikusihi, endelea kuombea FPCT Kahama mjini, endelea kuombea uongozi, endelea kuombea maono ambayo tumekuwa nayo na tunayo hapa kama sisi FPCT Kahama mjini, na tunaamini kwamba mwaka kesho tutabarikiwa zaidi. Tutaboresha huduma, kwaya zote zitaimba na kila huduma itafanyika vizuri na kwa ufanisi, na tunatarajia kuona mkono wa Mungu ukitubarikia kwa namna ya pekee. Mungu akubariki sana, nikutakie mafanikio, nikutakie heri ya mwaka huu wa 2018. Mungu akulinde, Mungu akufanikishe, Mungu aguse mahitaji yako, Mungu aponye wale walio wagonjwa, na maono na malengo uliyojiwekea ndani ya mwaka huu wa 2018 ninatamka kwamba yakafanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.